Ni matokeo ya maisha ya dhambi. Dhambi huleta masumbufu. Maandiko yanasema hakuna amani kwa wabaya. There's no peace to the wicked. Mahali dhambi ilipo, utulivu unaondoka. Na mahali utulivu ulipo, dhambi lazima iondoke. Huwezi ukaendelea kufanya dhambi na ukaendelea kutulia wakati huo huo. There's no way you continue in sin and you continue to be restful. Rest ni matokeo ya utakatifu. Matokeo ya utakatifu, matokeo ya usafi katika moyo. Dhambi inaleta masumbufu. Dhambi inasumbua maisha. Dhambi anasema hapana amani. Isaya 57:21. Hapana amani kwa wabaya. Dhambi inaondoa utulivu kwenye akili. Dhambi inaondoa utulivu wa baraka. Dhambi inaondoa utulivu wa nafsi. Unaondoa utulivu wa hisia. Dhambi inaondoa utulivu wa conscience. Your conscience becomes seared with iron, with sin. Dhambi inakausha conscience. So hisia zinakuwa zimekaushwa dhambi inapotawala. Ndio maana sin is a sinker. Dhambi inazamisha. Sin is a stinker. Dhambi inanukisha maisha. Dhambi ni kama bad smell. Huwezi ukaficha bad smell. Bad smell itakuwa noticed tu. Ukija mahali na una harufu mbaya itajulikana tu. Dhambi inafifisha utukufu wa maisha. Maandiko yanasema haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu ya kila mmoja. Ni aibu ya kila mmoja. Dhambi inaleta masumbufu kwa kila mmoja. Dhambi haina adabu, dhambi haina heshima, dhambi haimwogopi mtu. Inaleta kwa uharibifu kwa kila mmoja. Mithali 14:34 nasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote, kila mtu. So chanzo mojawapo cha masumbufu ya maisha ni dhambi. Warumi 6 mstari wa 23. Dhambi inaleta masumbufu. Dhambi inaumiza, inaleta masumbufu ya maisha. Kitabu cha Warumi 6 asema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Posho ya dhambi ni mauti. Haya mauti sio tu mauti ya mwili, yanaanza mauti ya kazi za mikono. The works of your hand inakosa uhai dhambi inapoingia. Uso wako unaanza kukosa uhai. Sin kills the glory of your face. Sin didn't, inaua ile glow, ile utukufu wa uso, afya ya uso. Daudi anasema uso una afya yake. There's a way when sin is absent, uso unaanza kuwa na uhai. Nasikiliza, uso wako ndio unaoleta uhai hata kwenye vitu unavyovifanya. Uso wako. Maandiko yanatuambia, anasema ni kuangalia uso wako usiku na niamkapo nijae na utukufu wako. Maana yake nini? Wewe ukiwa una haki, ukiwa na utakatifu ndani, unapoviangalia vitu vyako, biashara zako zinapata uhai. The glory of a man inaondoshwa dhambi inapotawala mahali. Angalia Zaburi 17:15, anasema bali mimi nikutazame uso wako katika haki, na niamkapo nishibishwe na sura yako. Nishibishwe. Maana yake nini? Uso wako huo pia ukitazama, ukiangazia biashara zako, biashara zako zinaanza kupata, zinaanza kureplicate, zinaanza kupata chapa ya uhai uliopo kwenye sura yako. Your face determines Face of those that looks at you. Uso wako unaamua uso wa watu wanakuangalia. Uso wako unaamua hali ya hewa ya mazao yako.